Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, tuko naye Mheshimiwa John Waluke ambaye ni mbunge wa Sirisia. Karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, Mheshimiwa John Waluke.
Yeah, asante sana.
Karibu sana, the first MP by the way ambaye aliserve ndani ya gereza for how long by the way? 1 year?
70, 74 years.
74 years. 74?
74 years, yeah.
74 years. No, it wasn't 74 years.
74 years, yeah.
How? Mbona unasema ni 74 years?
Ndio hiyo miaka nilifungwa nayo.
Lakini ukamanage kutoka.
Niko kwa bondi tu. Bado kesi bado isha.
Kesi inaendelea bado. Wow. Unasema you are wrongfully charged by the way, Mhesh.
Oh yes. Ilikuwa ni kisiasa tu.
Ilikuwa kisiasa.
Kisiasa kupitana, unajua hii kesi ilikuwa ni mambo ya mahindi, ya biashara ya mahindi, serikali na sisi, na ilikuwa mwaka wa 204 wakati ya Kibaki, yeah.
Okay. Okay. Naam.
Na biashara tulifanya tu kwa njia nzuri, agreement ya serikali na sisi tulitimisha, lakini serikali haikutimisha.
Okay.
So baadaye wa government ikawa ime breach of contract, tukaenda kotini. Mwanzo tukaenda kwa arbitration, tukashinda kesi kwa arbitration, then Cereals waka appeal kwa High Court, tena tukashinda kesi kwa High Court.
Okay. Oh, all right.
Wakaenda, hawakutosheka, wakaenda kwa Court of Appeal, wakashindwa. Ya ndio Court of Appeal ikatoa rule ya payment inaitwa Kanshi Order of Payment. Ya ndio kampuni ikalipwa yetu.
Wow. Okay.
So imekuja 2018, unajua hii siasa vile ilikuwa kati ya Uhuru na Ruto, ndio ikaja ikaleta hii maneno so ya kwamba Uhuru hakutaka tusupport William Ruto.
Okay. Naam.
Sasa ndio kupitana ikatokea hapo, eti mi nilitusi rais, nikamwambia Kenya si ya mama yako.
Okay.
So ndio maneno ikawa hivyo, nikawekewa kesi ya lazima, nikaambiwa nitoke upande ya Ruto nirudi upande ya Uhuru, nikakataa.
Ikawa vile ilienda. All right. Okay.
Akatutoa kwa komiti. Uliona walitoa watu komiti wote wale walikuwa wanasimama na William Ruto, but tukasema iko demokrasia. Sasa baadaye ikawa hakuna demokrasi, ndio tukawa wengi wakatolewa kwa komiti, wengi wakawekewa kesi, wengi wakawa charged.
Naam.
Kama mimi nikawa convicted. Yeah, just that because I was supporting William Ruto. Msimamo yangu ilikuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Kesi iliisha lakini bado.
Bado. Bado.
Okay.
Bado.
Bado inaendelea. Lakini ulimanage kutoka.
Nilipewa bond, yes. Nilimanage kutoka.
Okay.
Nilikuwa naomba tu hata nikiwa ndani ya kwamba Ruto ashinde kura ili hii kesi ishe.
Okay.
Nilikuwa naomba hivyo. Yeah.
Alishinda hivi sasa. So kesi, una matumaini ya kwamba kesi itaisha?
Yeah, kesi unajua ikiwa kotini huwezi sema, huwezi jua majaji.
Okay. Kule ndani kulikuwaje, Mhesh?
Kubaya sana, kubaya sana, kubaya sana.
Wow.
Ndani ni kubaya sana, sana, sana. Unajua hizi majela ukienda ndani utakuta hata watu wanalalanga tu kwa sakafu hii, kwa floor. Bila blanketi, Bila mattress.
Na walikuwa wanajua wewe ni mheshimiwa? Walikuwa wanajua?
Si ndio? Kwani mi sijulikani Kenya mzima? Kwani walikuwa wanajua huyu ni mbunge? Ukifungwa si dunia inajua mbunge amefungwa.
Kabisa.
And they wanted to make history kwamba wamefunga mbunge kwa uongo, kwa corruption ya kesi ya corruption. Hata hii ACC ni kitu ambaye ni fake because ACC huwa wanalipwa bribes, lakini si kusema ati ACC inafanya kesi ya ukweli. Kama hii yangu walifanya ukora. Cause ni kitu ambaye haikukua. Kwanza hawajatoa ushahidi kwamba walete mashahidi Unajua ukishikwa, mimi nishikwe na karatasi kama hii letterhead ya hii kaseti ya Standard na isemekane nimeforge, lazima proof ikuweko na utoe ushahidi ya kwamba huyu mtu aliiba hii na hii ni letterhead ya Standard. Na huwezi sema tu na mdomo, lazima upeleke kwa DCI for forensic audit. Sasa hawa hawakuwahi kupeleka. Walisema oh, ati ilikuwa forged. Na wale wenyewe wanasema letterhead wa South Africa wanasema letterhead ni yao. Wanasema office block ni yao. Wanasema telephone number ni yao. Account number ya South Africa ni yao. Sasa where is the proof kwamba tuliforge? Hakuna. Yeah, so ni kitu ya uongo. Yeah.
So unasema kule ndani wewe pia ulikuwa unalala chini tu kama wale wafungwa wengine?
Si mimi nilifungwa. Sasa ukifungwa iko kusema ati wewe na wewe na ama yule na yule, hapana. Yeah. So inakuwa tu hivyo tu.
Worst days of your life, Mwesh.
Yeah, I will never forget. 74 years ni mingi sana. Na hata Kenya hapa hakuna mtu amewahi fungwa hiyo.
Lakini hukukaa 74 years.
Yeah.
Hukukaa, si ulikaa 1 year peke yake?
Sina pato naendelea. Unajua ukiwa kwa bond hiyo ni pato uko kwa kifungo tu.
Okay.
Yeah.
Alright. So wananchi wako wa Sirisia umewafanyia nini so far?
Nimefanya vitu mingi. Sirisia siwezi ulizwa umewafanyia nini so far. Nimechange Sirisia ilikuwa, unajua kusema ukweli, media mngekuwa mnatembelea kule ndio naona hata nikitoa picha tangu wakati nilichukua uongozi ya hiyo constituency na saizi kuna tofauti kubwa sana. Kama ni mashule hizi ilikuwa ni ya matope, tulikuwa tunasimia chini na cow dung. Saizi tumeweka permanent structures, almost all of them. Yeah, najenga shule ya kisasa ya mawe. Kama ni barabara tulikuwa hatuna lami, sahii tuko na lami kadhaa. Hii ya kutoka Chwele na Mwela, Chwele Sirisia Lwakhakha, hii ya kutoka na Mwela kwenda Kikai kwenda huko Elgon.
Alright.
Na sahii tuko tunajenga President vile alikuja huko akatoa amri tujengewe Malakisi town lami. Tunataka ikuje paka Sirisia town tena. Vitu mingi tulikuwa hatuna college kama TTI, sasa tuko nayo kwa ajili ya serikali ya hii William Ruto. Vitu mingi ambao tumefanya ambaye hatuwezi kweli mwananchi anajua na anaona kwamba kuna mabadiliko makubwa sana kati ya wakati ule na wakati huu. So tumeweka vitu mingi. Tulikuwa hatuna ile kitu tunapigania tangu 1963. Sirisia haijakuwa na maji. But saizi tunapigana, rais amesema Sirisia wajengewe laini yao ya maji kivyake kutoka mlima Elgon. So saizi tunapigana because tumejaribu kungojea mambo ya governor, county government haijawahi. Sasa saa zingine hata sisi hatuonangi umuhimu sana ya hii devolution because watu wa Sirisia hatujawahi kuona support yote ya county government hata kwa kitu chochote. So that's why tuna fight on our own to make sure that we get
Unasema governor ni kana kwamba amesahau eneo bunge la Sirisia.
Amesahau eneo.
Mko na issues na governor?
No. He's a good friend of mine. Lakini hata awe yule alitoka juzi pia ni the same. Hawajawahi kujenga anything kwetu tuseme county government imechenga. Hakuna.
Okay. So ni nyinyi mnapambana na CDF ndio muweze kujenga yale ambayo mnataka kujenga.
Na
Alright.
National government.
Na national government, okay.
Yes. Ka national government. Yeah. CDF pesa yake iko, tuko na areas zile ambao tunachenga kwa lazima ni mambo ya security, mambo ya education. Saa hizi tuko tunashukuru rais, pesa tumepewa ya baada hii budget tumepewa pesa ya stima 55 million kusambaza stima katika constituency yangu ya Sirisia. So kuna vitu mingi na mambo ya maji, boreholes na ile ya mfereji. So vitu kama hizo, na ndio hiyo Vitu ambaye ni vitu ya maisha ya mwananchi ya kawaida anahitaji. Yeah.
Alright. Kwa hivyo kazi imefanyika pale Sirisia.
Sana zaidi. Na tunaendelea kujenga. Yeah.
Walileta pesa ya CDF by the way?
Imeletwa pesa ya bursary, but ya development bado. Vile inji hii ni yetu na sote tunaelewa. Unajua serikali ile ilikuwako ilikula hii inji ya Kenya ikamaliza. So huyu Rais William Ruto vile amechukua nafasi hii, kwa kweli Wakenya wanafaa kumuhurumia. Na wale waliyekula ndio wanatumia pesa zile zile kupiga hii serikali vita. Ni kama ng'ombe ikishatolewa matumbo yote, maini, mara nini, haiwezi ikapumua. So huyu Ruto anajaribu kuinua hii nchi kwa vile ilikuwa economy ilikuwa imeenda chini sana. Ndio naona ametembea kila mahali duniani akijaribu kuona loan zinalipwa aje, pesa ile anapata kulipa madeni ya nchi. Juzi uliona mambo ya Eurobond akilipa vitu kama hizo. Na tunamshukuru. So hata pesa imechelewa ya development ya CDF na ni kwa ajili ya vitu kama hizo. Na tunaelewa kama Wakenya, na inafaa Wakenya wote waelewe ya kwamba serikali ile ilikuwa ya Jubilee kweli waliibia nchi, na mwisho mwisho walitoa pesa katika hazina kuu ya Central Bank. Pia walipepa pesa na marori wakipeleka manyumbani. Pesa zinakaa tu manyumbani kwao. Zingine wanajaribu kupeleka ng'ambo kuweka kwa makaunti zao. Lakini huyu William Ruto anajaribu aone vile anaweza kuinua uchumi ya nchi. Saa hizi unaona dola imeshuka kwa ajili ya kuonyesha dalili ya kwamba at least economy inajaribu kuinuka. Sawa.
Alright. Wewe ndio mwenyekiti wa caucus ile ya wabunge kutoka Western.
Yes.
Kumekuwa na siasa nyingi ambazo zinaendelea katika eneo la Western Region. What's really going on, Mheshimiwa Waluke?
Siasa kama ipi?
Tumeona siasa ya kina Boni Khalwale, kina Peter Salasya na yale ambayo amekuwa akijiri. Kuna mambo ya Mumias Sugar pale.
No, mambo ya Mumias imekuwa tangu na imekuwa hata tangu wakati wa serikali hii ya Uhuru Kenyatta ya Jubilee, na hiyo ni kawaida ya sisi kama wanasiasa ama viongozi kuona ya kwamba tunataka uchumi wa Western Region wote uinuke. Na factories zile zilikuwa zinainua uchumi ya Western ilikuwa ni factories ine. Ilikuwa factory ya Mumias Sugar na ikaenda chini. Ilikuwa factory ya Nzoia. Nzoia pato iko na shida kidogo, but inafanya kazi. Ilikuwa ni factory ya Pan Paper. Unaona Webuye
Yes,
imecollapse kabisa. Na ndio useme Kenya kuna wizi. Hiyo factory iliuzwa kwa bei ya watu fulani walichukua tu kibinafsi. Because ukiangalia bidders wakati tenda ilikuwa, kuna bidder mmoja alikuwa amebid kuinunua kwa shilingi bilioni 5. Mwingine alikuwa bidder alikuwa amebid kununua kwa Pan Paper kwa shilingi bilioni 2.5. Na ikaja ikauzwa kwa bidder mmoja alikuwa ametenda na 900 million. 900 million. Na Pan Paper yenyewe shamba yake na hiyo iko karibu bilioni 60 na kitu. Sasa unaweza kujiuliza how criteria gani
Ilitumika hapo.
walitumia kuuza kwa milioni 900 na hata wale walikuwa wamebid kwa bilioni 5 hawezi wakauziwa. Lakini ukicho kiangalia kuna watu binafsi kwa serikali ambayo waliichukua tu kwa hiyo throwaway price. Because ilikuwa hata na manyumba hapa Muthaiga na shamba. Shamba ya unasikia waliuza tu eka moja tu peke yake na manyumba zile. Huyo mtu aliuza kwa shilingi bilioni 1.3. Sasa unaona na shamba ya Pan Paper yenyewe huko nyumbani Bungoma Ni 72,000 acres. Iko na vitu kama mashule, iko na vitu kama university, iko na, unaona? So nchi hii inaibiwa na mabwenyenye, watu wakubwa katika serikali, na ndio hiyo ukiongea wanakuonyesha kidole ama wanakufunga ama wanakuua. Unaona Jacob Juma aliongea kuhusu hivyo akauawa, vitu kama hizo. Yeah.
Na hayo ndo anaendelea katika taifa letu.
Nafikiri tunaomba chini ya William Ruto. Najua William Ruto ni mtu ambaye ni ameokoka. Yeye nimeona mimi tofauti ya William Ruto na hii serikali ingine ambayo ilikuwa kwako. Wewe ukifikiria William Ruto alikuwa wakati ule apewe hata magari, anunuliwe magari kama naibu wa rais. Lakini sasa hiyo unaona magari William Ruto amenunulia Gachagua magari ya kutosha, magari ya kuhakikisha kwamba huyu ni naibu wa rais na anafaa kutumia vifaa kama hizi. Hata ndege za kijeshi. Unajua huyo mwingine alikuwa amesanya ndege zote katika hii uwanja ya hii hapa Wilson Airport, zote chini ya jeshi, hata iwe ndege ya Wildlife, iwe ya Kenya Power, iwe ya zote zinakaa tu, zilikuwa zikikaa tu hapo. Lakini saa hizi iko freedom. Huyu ameallow Gachagua kutumia hata ndege ya kijeshi.
Kuna watu wanahisi ya kwamba Mheshimiwa John Waluke ya kwamba ndio anaweza kuwa kuna yale ambayo anafanya kama Rais Dr. William Ruto, but kuna general feeling kutoka kwa wananchi ya kwamba serikali imemshinda Dr. William Ruto.
La,
Kiukweli, kwa sababu ukiangalia hata ukienda mashinani, mheshimiwa, ukienda mashinani, generally the economy is doing bad.
hiyo mimi nakataa hata nakaana na we, the economy,
Wananchi wako wanakulilia lazima Wasirisia.
economy Economy imeimprove. Na imeimprove hivi. Sahii tulikuwa dola ilikuwa shilingi 170. Saa hizi unaona imekuja mpaka 130. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba the economy is improving. Sio kwamba ati wewe ukuwe na pesa kwa mfuko yako ati ndio useme economy na saa hizi unafanya bidii, wewe fanya bidii kama unataka kujaza pesa kwa mfuko yako, fanya bidii. Na unajua alikuwa amekuta nchi kama imeporewa, lazima atafute mbinu ya kuhakikisha ya kwamba sisi kama wafanyakazi tunapata mshahara, sisi kama wabunge tunapata mshahara, kuna mshahara ya polisi, kuna mshahara ya walimu, kuna mshahara ya jeshi, kuna mshahara ya wabunge, kuna all sectors, madaktari, vitu kama hizo. Ni kuonyesha kwamba kama nchi ingekuwa imemshinda, kungekuwa watu hawa hawangekuwa wanalipwa mshahara. Yeah. Hiyo ni kuonyesha kwamba economy inaendelea kuimprove. Na kwa vile ilikuwa imeporewa, siwezi tukasema mimi natoka kijiji, natoka village, nimetoka hata leo ndio nimetoka nyumbani. Siwezi nikasema ya kwamba ati watu yangu wananilia kwamba walikuwa wakilia mambo ya unga. Saa hizi unaona mambo ya unga imeshuka chini, unga bei imeshuka chini kabisa na endelea kushuka. Na ndio hiyo, kama wananchi wanashiba, inji watu hawawezi kulia ya kwamba tuko na shida. Because you can afford kukula, watoto yako wanaweza afford kukula chakula kwa nyumba. Yeah.
Na husemi haya Mheshimiwa John Waluke kwa sababu ya kwamba first wewe ni supporter wa Dr. William Ruto. Pili ni kwamba hausemi haya kwa sababu unataka labda rais aingilie kati akuondolee hii kesi yako.
Rais hawezi akaondoa kesi because unaona
Si tumeona nyingi tu kina Aisha Jumwa kesi zilienda tu.
Wacha nikwambie. Kesi yangu hii hata Uhuru mwenyewe alijaribu kuondoa mwishowe. Wakati alinilazimisha mimi kutoka kwa upande wa UDA. Unajua mimi ni mfasi suku, nilikuwa mfasi suku ya UDA. Kabisa mimi ndio nilileta ya UDA katika Bungoma hata Western. Lakini wakati nilifungwa baada ya kutoka, niliambiwa nitoke kwa hiyo chama ya UDA nirudi kwa chama ya Jubilee. Na ndio nirudi kwa Jubilee hata mpaka sasa. Saa hizi niko kwa chama hiyo ya Jubilee. Lakini Uhuru mwishowe alijaribu kutoa kesi kuambia DPP iondoe na ikasindikana, ikakataliwa, ikashinda Uhuru mwenyewe. Sasa wewe sema kwamba Ruto anaenda kuitoa, hapana. Kwa vile once conviction imefanyika, hiyo sasa ni mambo ya koti. Sasa hii ni koti, si kusema ati president ataingilia ati kwa vile ninaongea, hapana. Hii ni kesi ambaye koti ambaye iko nayo, Court of Appeal. So na uwezi hata ukapata jaji ukamfikia. Hiyo ni kitu ambaye ni tofauti. Na tena iko katika court Haifai hata niongelee katika
Vyombo vya habari.
vyombo vya habari.
Yeah. Na tumeona kwamba rais na relationship yake na naibu wake, na tukiangalia pia vile ambavyo rais alipokuwa naibu na ile relationship aliyokuwa nayo na rais wake, unaweza kusemaje kuhusiana na hayo na majukumu ambayo pia naibu rais Rigathi Gachagua amepatiwa na Dr. William Ruto?
Ya kwangu kuona kwamba uhusiano wao ni mzuri. Siwezi nikasema uhusiano ni mbaya. Hata uhusiano ya William Ruto na Uhuru ilikuwa nzuri sana. Wakati ule hata walikuwa wakivaa nguo suti inafanana, mashati, tai, viatu, kila kitu.
Very true.
Walikuwa wakipendana, lakini mambo ukeuka. So baadaye ikakeuka, wakawa hawaelewani, hawasikizani. So na ndio kusudi nilikuwa nakwambia Ruto alikuwa anatumia gari moja. Na ukikumbuka sisi wakati mwingine, wakati wafuasi wake tulikuja tukatolewa committees zote za bunge ambao tulikuwa tukisimamia. Na hata yeye akanyang'anywa hata pesa ya kuwa allocated kama naibu wa rais, because ako kwa presidency na alikuwa anafaa apewe allocation ya pesa ya kama deputy president, lakini hakuwa anapewa. Unakumbuka hata wakati mmoja huko Mombasa alitolewa katika nyumba ya naibu wa rais. So alikuwa anadhulumiwa, anafanyiwa kinyama. Lakini yeye alisema ya kwamba wakati alichukua kiapo alisema ya kwamba hatafanya kamwe kumtesa naibu wake kama vile yeye aliteswa. Na ndio kusudi nimekuambia hapa kwamba unaona yeye amemwachia huyu freedom Gachagua. Na uhusiano unaendelea. Kama kwangu naona uko uhusiano bora kabisa. Wanafanya kazi vizuri. Kama kuna kitu itatokea baadaye, hiyo siwezi nikajua. Na Gachagua pia bila hako ni mtu ambaye ni mkakamavu. Position ile ambaye amepewa, na unajua amekuwa naibu wa rais kwa muda wa muhula moja tu, term moja. Lakini unaona anaendelea ku earn experience, is learning, anasoma kutoka kwa William Ruto. Unajua William Ruto ni mwanasiasa mkakamavu kwanza, hata wache kusema kwamba vile ako rais saa hizi. But ukiangalia historia yake kuanzia nyuma akiwa hata mbunge, alikuwa ni mtu ambaye mbunge ambaye alikuwa anaelewa kazi yake. And he's a fighter, and many people, hata nyinyi media mlikuwa mnasema ya kwamba in Kenyan history huwezi ukasimama kura kwa mara moja, term moja, na una mara ya kwanza na unashinda kiti ya urais. Lakini alishinda. Ni kama hata huyu Gachagua pia mara moja, term moja, na amekuwa bahati amekuwa naibu wa rais. So uhusiano huo huyu Gachagua anaendelea kusoma kutoka kwa Rais William Ruto na ataendelea mbele. Ukiangalia mbele, future yake iko bright. Anaheshimu rais wake na anasoma. Unajua ni kama hata mtoto kwa shule unasoma, ukisoma kwa wenzako, hata wewe kwa media hapa, si ati ulikuja tu ukiwa umejua, lazima ulisoma kwa wengine.
Hapana. Lazima nilisoma tu na bado tunaendelea kusoma tu.
Ulisoma. Napata unaendelea kusoma, na ndio hivyo hata huyu Gachagua anaendelea kusoma. Rais Ruto anafanya namna gani upande huu na upande ule, na akitumwa nje, unaona kama sasa mambo ya kahawa vile alitumwa huko Colombia, unaona saa hizi pesa ya kahawa imekuja, cherry, watu wanapata pesa, vitu kama hizo, na ndio nchi inainuka economically.
Okay.
Yeah.
Na ukiangalia kwa mfano kwa vile ambavyo wanazungumzia kuhusiana na Kingpin, Central Kenya wanasema bado Uhuru Kenyatta ako na say ndani ya Central Kenya. Mheshimiwa Waluke, sijui nani ako na say pia katika upande wa Western, ni Musalia Mudavadi, Moses Wetangula au ni wewe?
Mimi sisemi mimi niko na ushawishi kwa vile tuko na viongozi wetu.
Okay.
Saa hizi sisi tuko na vijana wawili, Musalia Mudavadi saa hizi na Moses Wetangula. Sisi tuko na bahati.
Umesema ni vijana?
Ya, ni vijana, si ni ndugu zetu wakubwa. Nawaita hivyo.
Okay.
Ya, ni vijana wetu.
Okay.
Sasa Musalia na Wetangula. Bahati ambayo nimesema hao wote they are equal to the task.
Okay.
Hata mmoja akichukua nafasi hii na anaweza.
Na sisi tunataka, hatuwezi kuongea maneno kama hiyo kwa saa hizi kusema ati tuko na wao wawili kama viongozi. Mimi nimechukua tu chairman, nilianzisha hii ya kuleta jamii yote yetu ya Western, viongozi na wananchi ya Western Region kwa pamoja.
Viongozi pamoja pale.
Sasa mimi hiyo tu ndio hiyo ndio cheo ambao niko nayo.
Eugene Wamalwa pia ako na ushawishi. Eugene Wamalwa.
Yes.
Eugene Wamalwa ako na ushawishi pia.
Yes, ako ndani ya jamii ya Western Region. Yes, hatuwezi sema ati ako na ushawishi, ako na ndani ya Western Region yeye. Ako ndani ya sisi. Na wale tuko nao kwa serikali ni hao wawili, Mudavadi na Wetangula.
Na Wetangula.
Yeah, hawa ndio tuko nao. Na mmoja ako wing ya executive kama Mudavadi, huyu Wetangula ako kwa wing ya legislature.
Alright.
So these are very important people in our community, very important leaders. So sisi kama jamii tumesema tuungane pamoja tu, kabila zote, kama wewe ni Mkikuyu, hata kama ni Mgiriama, lakini huko kwetu huko Western wewe ni mali yetu. Kama wewe ni Mjaluo, Msabaot, Mteso ama Mkisii, wewe ni mali ya Western Region because unaishi huko, una familia yako huko. Umoja ni kwamba usikizane na sisi, tusikizane sote kama familia ya Western. Hatutaki ukabila yoyote. Na ndio tuposa tuendeshe Western kwa pamoja kwa miaka mingi. Hatujawahi kushikana kama vile tumeshikana hivi. Na iko uelewano na tunaendelea kuwaita wengine kama vile wamesema Eugene na wengine kuingia ndani ya hiyo umoja. Because tulikuwako na Luhya Council of Elders, tumekuja tukatoa kitu inaitwa Luhya Unit. Because tukisema Luhya Unit, huyu Mkikuyu ambaye anakaa Bungoma ama Kakamega ama Kitale atasikia namna gani? Si kusema ati Luhya, ndio tukasema Western Region people As a whole.
As a whole. As Western Region.
Yeah. Kupela kusema wewe ni Mteso, wewe ni Mluhya, wewe ni Bukusu, wewe ni Maragoli. We don't want that. Tumesema Western Regional Caucus hii yote na imeshikanisha wabunge 48 all from coast paka huko Busia. Yeah.
Na tukiachana na swala hilo, Mheshimiwa John Waluke, Baba is going to Addis Ababa, Ethiopia, Presidents of Presidents, akiwa na anatafuta hii nafasi ya kuwa AU chairman. What's your opinion?
My opinion, me I'm happy. Na kwanza hiyo ni nafasi ambayo serikali ndiyo upeana. Kwanza tunashukuru William Ruto kama rais wetu kwa kufikiria, na ndiye alikuwa akisema kila mtu atafaidika. Na faida ya Raila Amolo Odinga ni hiyo nafasi, position ambaye Rais William Ruto amempropose. Unajua ni jina lazima ipelekwe na nchi. Na tena rais mwenyewe amechukua nafasi jukumu ya kwamba anamkampeinia. Na ndio unaona tayari saa hii East Africa juzi vile aliita hawa viongozi kwa hii mkutano ya UN, tayari wameendorse, wamesema huyo candidate wa East African Community ni huyo. Na sasa wanaendelea na ndio unaona wameweka Mudavadi jukumu, wameweka Wetangula jukumu ya kuhakikisha ya kwamba wanatembea. Unajua Wetangula amekaa katika hiyo foreign ministry. Juzi walikuwa wameita Amina Mohamed, wale wamekaa katika hiyo ministry ya foreign affairs, wanajuana na viongozi wengi katika Africa. And that is jukumu yao ambayo wanaenda kufanya ni hiyo, wanaendelea kumkampeni na rais mwenyewe akienda katika nchi ya Afrika hizi anaenda ahakikisha kwamba anakampeni Raila. Ni mataifa ambayo ni 54. Na Raila akienda, mimi ni furaha kwa sisi kama Wakenya, because najua kwamba anaenda kuunganisha hizi nchi 54 kwa nchi Kenya ikiwamo ndani. Na atahakikisha kwamba ameunganisha hizi nchi kwa biashara. Biashara sisi tukifanya biashara hapa tunafanya na Uganda na Tanzania na nchi zingine kidogo katika East Africa. Lakini sasa sitakuwa nchi 53 ukiongeza Kenya ni 54. So hizi nchi zikiungana kwa biashara kuchukua zifanye biashara na Kenya, nchi yetu itainuka economically kwa haraka. Na hiyo ndio jukumu ambao huyu mzee baba Raila Amolo Odinga anaenda kufanya.
Okay.
Na tunamuombea, tunamtakia, na we are supporting him as members of parliament, as leaders wherever we are. We are proud that President William Ruto amefanya jambo mzuri, na tuna support Raila Amolo Odinga ili akuwe katika hiyo nafasi.
Alright. Na umekuwa na issues na waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Nini kinaendelea kati yako na waziri wa elimu?
No, mimi sisemi niko na kitu mbaya na waziri Machogu, lakini mimi unajua upepo hii mvua ya El Nino ile ulikuwa unaona kuanzia November last year ya iling'oa mashule nyingi kwangu zikaanguka, tuseme ni shule tatu. Lakini watoto wamekuwa wakisomea nje na nchi vile unaona economy ya Kenya imekuwa chini kidogo. Tunashukuru rais anashughulika. Lakini huyu rais, huyu waziri nimekuwa naye kuanzia Novemba. Proposal ile iliandikwa na Public Works wakati walivisit the scene, wakapiga picha, wakatengeneza proposal, quotation ya pesa milioni 7.8 million, nikapelekea Machogu na akaniahidi kwamba pesa inapatikana. Ilikuwa mashule haichafunga mpaka saa hizi. Wameenda nyumbani wakakaa hiyo miezi 2, mashule wamefungua. Naendanga huko, ukienda huko mnakutana naye nje, anakupea appointment. Lakini ukienda sasa kwa ofisi kwenyewe utampata na uwezi ongea naye.
Humpati.
Yeah. Kama siku ile nilimpata vizuri sana. Nilipata yeye vizuri, na mara mingi nimempata katika ofisi. Kitu ile ako nayo ni uongo. Ama achukue muda kama hiyo juzi nilikaa huko karibu masaa 5 na niliingia huko, yeye akitoka nyumbani alinikuta tayari nimekaa katika boardroom, kwa ofisi yake.
Okay. Kwa ofisi yake. Na we ni mbunge.
Na yeye, yeah.
You can imagine kile ambacho kinafanyika kwa common mwananchi.
Na akaniona, aliniona, akaniambia, "Mheshimiwa, just give me a minute, mimi nakuona saa hizi." Na from 7 ukae mahali moja mpaka saa 5 na hujamuona, na anaona watu wengine. Anaweza chukua mtu kama mwanamke akienda kumuona apewe priority na akae naye kwa ofisi ndani kwa masaa kama 2.
Unajaribu kusema nini, Mheshimiwa John Waluke?
Sasa mi nauliza hiyo ni kusema nini? Because ukae na mtu moja masaa 2 na huku umeona boardroom imejaa watu wanataka kukuona.
Kwa ofisi. Unamsingizia, unamwekelea, unamwekelea mheshimiwa.
Sasa Siwezi mimi sisingizia. Unajua mimi nimeokoka kabisa. Mimi nimeokoka na huwa Na huwa nasema ukweli.
Yesu ni Bwana.
Unajua mimi nimewahi kuenda matanga ya Yesu Kristo kule Jerusalemu, kwa kaburi ya Yesu Kristo wakati aliwawa. Sikuwa nimeenda matanga yake kwa vile wakati huo sikuwa hata nimesaliwa. So unajua ni miaka 2600, lakini matanga huwa haiishi. So nikakuja nikaenda hiyo matanga na nililia na nikaokoka kuanzia siku hiyo. Baada ya hiyo matanga nilipiga makoti, nikaombewa na bishop ya Orthodox.
Ulikuwa unaomboleza
Nilikuwa naomboleza kifo ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu alikufa Yeah, kwa ajili ya dhambi zangu na za watu wa kwetu wa Sirisia, wa Bungoma, Kakamega, Vihiga, watu ya Western Region, na haswa kwangu Sirisia.
Mwokozi wako.
Nikabeba dhambi zote nikapeleka kule, nikasema ile nilikosa yote, Mungu unisamee.
Kwa hivyo si ati alikunyima, si ati alikunyima tenda ama kitu kama hicho, sio?
Na Hapana, hapana, sijawahi omba tenda yoyote kwa Machogu, lakini yeye ni mtu ambaye ni sijui ni neno gani nitumie, ni mtu ambaye ako mfifu. One thing, yeye ni mfifu na labda age pia imechukua yeye because ni mtu afikiria kwamba hata ukiangalia Ministry ya Education hakuna policy yoyote ameweka, ila anatumia ni ile marehemu
Hatu haina haja ya kuja na policy mpya kila siku.
Magoha.
I mean, kama policies are in place, why not?
No, No, but there is no impact. Wewe hata wewe ukiangalia, wewe watoto yako kama wanasoma kwa hii nini shule za serikali hizi, kuna shida. Let's call a spade a spade. Sio kusema ati ni kwamba nataka kuambia kwamba alipewa nafasi Juu ya kisiasa tu ya kule kwa kule mahali anatoka. Lakini huyo hastahili, because kama unaweza kuchukua time masaa 5 nakaa na mtu mmoja ama mawili matatu na watu kama hawezi kuona mimi mwananchi wa kawaida kama wewe ama huyu atamuonaje?
Itachukua muda. Alright. Mike, unasemaje?
Amenipa matamanio ya kuenda matanga ya Yesu hata mimi. Lakini zaidi Lakini zaidi nilikuwa nauliza sababu yeye anafanya kazi kwa muda mrefu, kuna huyo mmoja ambaye alimdisappoint.
Kule Jerusalem, eh?
Je, kuna waziri ambaye ungesema yeye kidogo huwa anakupa muda tu kumpa heko, basi useme achukue mfano wake huyo Machogu?
No, kuna mawaziri. Juzi nilibook appointment na nilikutana na huyu waziri wa barabara.
Kipchumba Murkomen.
Kipchumba Murkomen. Tulikuwa Naivasha na nikamuuliza, "Mheshimiwa, naomba appointment ya kuona wewe." Akaniambia, Come on Monday." Alafu baadaye akasema, No, Monday nitakuwa na kitu nimefikiria, come on Tuesday." Na mimi nikaenda Tuesday. Aniambia kuja saa 8. Na wakati nilienda na akaniona, sikukaa, akaniona, nikapeana shughuli zangu za barabara
Na mkaonana. Na akakuahidi barabara za Sirisia zitajengwa.
Of course zitajengwa. Yeah. Na huyu shule mpaka sasa watoto wanasomea nje, mvua imerudi na nyesha. Sasa wewe kama ni wewe utasema nini? Utasemaje?
Mheshimiwa John Waluke, naona muda umekwenda sana, tumpishe Mike Nyagoka atuletee habari za sasa. Nice Kaunda, by the way, you are copying your president?
No. Mimi si kwanza akivaa ile mimi siwezi nikavaa, huwa naangalia, but nimevaa tu kwa vile nakuja hapa kwa studio. Hii ni mfumo yangu, huwa tangu zamani navaanga.
So yeye ndo Yeye ndo anakuigiza.
Hapana, hapana. No. Hiyo siwezi nikasema ati rais. Rais ni mtu ambaye nguo hizi dunia mzima ana ile style anataka kuvaa, anavaa. We cannot copy him. Or he cannot copy from us. We are very small people.
Asante.
Yeah.
Asante sana Mheshimiwa John Waluke. Naona you are trying to be very very keen and very careful, which is understandable. Mheshimiwa John Waluke, asante sana mbunge wa Sirisia kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Tumpishe Mike Nyagoka atuletee habari za sasa mwendo wa saa 3. Asante sana mweshi kwa kuwa nasi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Tuseme imeishia hapo namna hiyo, muda mfupi kidogo namna hiyo, ama baada ya habari tena tunaendelea?
Tumemalizia hapo tu.
Oh.
Kifupi kitamu.
Okay. Asante sana pia kwa kunikaribisha.
Asante sana Mheshimiwa John Waluke.
Asante.
Asante.